E bana, mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Stori kubwa ni kuhusiana na klabu ya Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya CR Belouzdad katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbukwe ni muda mrefu tangu uwanja huo ulipozuiliwa kutumika kwa ajili ya kurekebishwa na mambo kama hayo, lakini jana wananchi wameutumia vyema kwa kushinda mabao 4-0 dhidi ya Waarabu hao kutokea nchini Algeria. Na leo nimefunga safari, niko hapa maeneo ya Karume, nipo na mmoja kati ya wachezaji ambao walishawahi kufanya vizuri, walishawahi kufanya makubwa katika kikosi cha Young Africans, Stefano Mwasika. Bwana Mwasika, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Hongera kwa ushindi wa timu yako ya jana, lakini pia hongera kwa hichi ambacho nakifanya.
Nafikiri hiyo hongera itakuwa kwa, naweza nikasema kwa Tanzania yote kwa ujumla, sababu ni timu ambayo imetuwakilisha vema nchi yetu, wananchi. Nafikiri mpaka sasa hivi wengine sijui kama wameamka.
Kwamba wengine
Nafikiri wengine watakuwa bado wamelala, sababu tulikuwa na mechi leo Yanga Veteran. Kilichotokea tumehudhuria watu 7. Kwa bado watu wamelala, tumefika watu 7 tu.
kwenye mechi
Kwa hiyo inaonyesha watu bado wamelala, wanasherehekea ushindi, sababu inaonekana kabisa watu wamelala saa 8, saa 9.
wanasherehekea ushindi.
Kwa wameshindwa kufika hata kwenye mechi weekend.
Ilikuwa weekend. Bwana huyo ni Stefano Mwasika, mmoja kati ya mabeki ambao walifanya vizuri sana wakiwa na kikosi cha Young Africans wakivalia jezi za kijani na njano. Bwana Mwasika, kwanza mimi nafurahi kwanza kutembelea maeneo haya na kukukuta maeneo haya.
Asante sana, nashukuru. Karibu.
Asante sana. Bwana Mwasika, bila shaka mchezo uliutazama, lakini pia unaifuatilia klabu yako ya Young Africans, lakini pia unafuatilia soka kwa ujumla. Tuanzie kwanza mchezo wa jana, ni kitu gani ambacho kilikufurahisha ukiachilia mbali performance ya timu, lakini ni kitu gani kingine ambacho kilikufurahisha zaidi katika mchezo wa jana?
Bwana, nafikiri kilichonifurahisha kwanza, cha kwanza ni hao Waarabu sana, kwa usudu wa Waarabu. Nafikiri zana zao zimeshaisha sasa hivi. Walichokifanya jana wachezaji wa Young Africa pamoja na uongozi kwa juhudi zao, kwa maandalizi mazuri, naweza nikasema ambao mpaka wachezaji wamekuwa na hali ya juu kufanya hivyo. Unajua kabisa chini yao kuna uongozi ambao umesimama, uko imara, hautetereki, hauna janja janja. Ndio maana unaona timu inafanya vizuri. Kikubwa ambacho kimenifurahisha cha pili ni timu jinsi ilivyokuwa inacheza. Timu naona kabisa inacheza kitimu, so kwa mtu mmoja mmoja. Ukiachana na uwezo wa mtu mmoja mmoja, na timu inacheza kitimu kwa kweli kweli. Nafikiri mwalimu ameunganisha timu mpaka sasa hivi inacheza kitimu, so kwa mtu mmoja mmoja.
Sawa, katika mechi ambazo Young Africans wamecheza, mechi za klabu bingwa, mechi 5 wamepata clean sheet 2, kwa maana mechi 3 wameruhusu mabao, lakini mechi 2 hawajaruhusu mabao, ikiwemo mechi ya jana ambayo ilikuwa ngumu sana. Nje ya uwanja mechi ilikuwa ni ngumu, lakini pia kwa kuangalia aina ya mpinzani ambao walikutana naye. Tuzungumzie safu ya ulinzi, kwa sababu wewe pia ulikuwa ni beki ambao umecheza pale Young Africans. Ukizungumzia ukuta wa Yanga hivi sasa ukiwa chini ya Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Joyce Lomalisa, Ibrahim Bacca pamoja na Yao Kouassi Attohoula. Wewe una maoni gani kuhusiana na performance ya ukuta huu wa Yanga?
Ukuta wa Yanga kwa kweli uko vizuri. Naweza kusema mchezaji yoyote ambaye anacheza ana yuko vizuri, lakini huwezi ukasema ukuta uko vizuri usipowapongeza wale watu ambao wako juu yao. Sababu kama viungo hawakabi, na maana mabeki lazima mtakuwa mnafanya kazi ya ziada, na muda mwingi mkikaba sana, mwisho wa siku mnaweza kufungwa rahisi. Naweza nikawapongeza hata viungo wa Yanga kwa jitihada ambazo wanazifanya za kuziba njia ya kuwafikia mabeki mara kwa mara. Kwa bila kuwasifia wale viungo wa juu ambao wanaziba penetration pass kwenda kwa mabeki, huwezi ukawasifia moja kwa moja mabeki kwamba ni wazuri. Na naweza kusema hiyo, na maana kama midfield wako akiwa vema, wanawapunguzia kazi ngumu kufanya mabeki. Sababu muda mwingi mabeki kama wanakimbia mara kwa mara wanakaba, mwisho wa siku lazima kuna nafasi ambayo wanaweza wakaachia mkafungwa. Lakini Asilimia kubwa naweza nikasema inafanywa sana na viungo ambao tunaona kabisa penetration pasi za kutoka kwenye timu pinzani kuwafikia forward zao. Midfield wa Yanga wanakuwa wa kwanza sana kuiblock ile mipira. Basi mipira ambayo inakuwa inapita labda mirefu au ngapi, ndio unaona wakina Baka wanakuwa na nguvu ya kwenda kukimbizana na watu kwenda kuicheza kirahisi. Lakini kama muda mwingi mabeki wanakuwa wanashambuliwa, hata ikipigwa mpira muda mwingine unakuta mtu kachoka. Lakini mabeki wa Yanga nafikiri wanafanya kazi ambayo na wenyewe wanafanyiwa kazi na midfield, kwa hiyo na viungo. Kwa hiyo mimi ndo maana nimewaambia mwanzo timu ni muunganiko wa watu wote. Yanga sasa hivi wanacheza kwa muunganiko, sio kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo wakipoteza mpira nafikiri wote wanakaba kwa pamoja, ndio kitu ambacho kinawasaidia.
Sawa bwana Mwasyika, enzi zako wakati tunacheza ndani ya kikosi cha Young Africans kulikuwa kuna viungo kama Othman Idi Chuji, lakini pia Haruna Niyonzima umecheza naye, lakini kwa sasa tunaona pale kwenye kikosi cha Yanga kuna Mudathir Yahya, lakini pia yuko Khalid Aucho. Wewe kwa mtazamo wako, hii midfield ya kina Aucho pamoja na ile midfield yenu ambao ulikuwa unacheza nao ya kina Chuji, una maoni gani kuhusiana na hawa?
Naweza kusema ukiangalia midfield ya kina Pacome au Aucho, wakina Aziz Ki, huwezi kukompea na uwezo ambao walikuwa nao akina Haruna, sababu ilikuwa ni tofauti. Unaweza kusema uchezaji wa Pacome pengine na Haruna inakuwa ni tofauti kidogo. Ni Pacome ana uwezo wako tofauti. Ndio maana kila siku mimi mtu akiniambia Ronaldo na Messi nani bora, namwambia kila mtu ana ubora wake. Huwezi kumfananisha Ronaldo na Messi. Sababu ukitaka kuangalia Ronaldo anaweza kapiga miguu yote mashuti, lakini Messi hawezi kupiga miguu yote mashuti. Ronaldo akapiga fenti, lakini Messi hawezi kupiga fenti. Yeye ana dribble, anakata kwa dribble. Umeona? Ronaldo anaruka sana vichwa juu, Messi hawezi kuruka. Kwa hiyo kila mtu ana sifa zake tofauti. Sasa ukisema Pacome au Chuji na kina Aucho tofauti. Chuji alikuwa anaweza, nikakwambia tu vitu viwili ambavyo viko tofauti na Aucho. Chuji alikuwa anaweza akapata mpira upande wa pili akapeleka upande wa pili kuswitch, ambayo huwezi ukamuona Aucho anafanya hivyo mara kwa mara kama alivyokuwa anafanya Chuji. Kwa hiyo kuswitch upande. Kwa hiyo nafikiri sisi tulivyokuwa tunacheza asilimia kubwa tulikuwa tunatumia sana wing ambazo zilikuwa zinafaidi mipira ya kina Chuji. Lakini sasa hivi naona kabisa timu inatoka nyuma inaenda mbele kwa kupiga pasi, tofauti na zamani ambayo inaweza mtu akaswitch kutoka huku kwenda kule, unaweza ukaona hata mara mbili kwa dakika 90. Lakini kwa sasa hivi timu inacheza kitimu na wanatafuta ushindi kwa kupiga pasi mpaka wanapata goli.
Sawa, ukiangalia fitness ya Yanga chini ya kocha Miguel Gamondi, watu wengi wanasema kwamba huenda hii ndio ikawa ni Yanga bora kuliko Yanga ambazo zilipita, ikiwemo pia Yanga yenu ambao mlicheza. Wewe kwa upande wako unaweza kuwa na maoni tofauti na watu wengi ama unaungana nao watu wanaosema hivi?
Hapana, siwezi nikasema inakuwa bora. Unaangalia muda ambao ulikuwa wewe na muda mwingine inakuwa tofauti. Ni sawa na vipindi. Kwa mfano kama sasa hivi sisi tulivyokuwa tunacheza, pengine ardhi unakuta ilikuwa na bei rahisi, lakini sasa hizi bei iko juu. Na tofauti mwanzo pale ulikuwa unaweza ukampata mchezaji kwa bei ambayo pengine ni rahisi, lakini sasa hivi huwezi ukampata mchezaji mzuri kwa bei ambayo iko tofauti. So hivyo, na ukisema Gamondi, Yanga inaweza ikawa nzuri kupita makocha wengine waliopita, hapana, naweza nikasema ni msimu tu. Tumeona mwaka jana alikuwepo Nabi, ameipeleka timu kwenye Confederation Cup ambayo imefika fainali, naye alifanya makubwa vile vile. Kwa hiyo kila mtu nafikia anaweza kawa na timu nzuri alafu na bahati vile vile na kuwepo. Ukitaka kuangalia maingizo ambayo yameingia kwenye upande wa Gamondi, naweza nikasema wachezaji kama watatu au Pacome ambaye ameingia, Yao Yao ambao ndo wameingia pale nafikiri. Ukitaka kuangalia timu ni na huyo siwezi kumhesabia sana, lakini bado hajafanya kitu ambacho naweza kusema Gamondi anaweza kalingia.
Yeye ndo kaingia dirisha dogo hili ndo anaangaliwa, tofauti na Pacome na Yao ambao najua kabisa wameanza na msimu, najua kabisa viwango vyao viko sehemu fulani. Kwa hiyo wachezaji ni wale wale ambao walikuwepo mwaka jana, tofauti ya Aroba Dili ni ambao wameingia moja kwa moja kwenye kucheza ni hao wawili, kama sikosei ni wawili, Pacome na Yao. Sababu Msonda alikuwepo, wakina Aziz Ki walikuwepo, Aucho alikuwepo, mabeki ambao wapo wale walikuwepo. Kwa hiyo naweza nikasema ni mmoja, ni wawili tu ambao wameingia moja kwa moja kwenye first 11 ambayo ilikuwa ya mimi naweza kusema hiyo ni jitihada sana ya uongozi ambao pengine mwalimu anaweza kumuhitaji mtu fulani, mimi yule pale ndo anaweza kunifanyia kazi yangu na wanafanya, kuto kuangalia yule ambaye yupo pale, sababu kila mwalimu ana muonekano wake. Sababu alivyokuwa anatoka kina Bangala sijui Shabani, watu walikuwa na hoja wanatoka inakuaje, lakini unaona timu bado ile pale inaonekana ndo inasimama. Kwa hiyo kila mwalimu anakuwa na falsafa yake na wachezaji wa aina gani anaowataka na ufundishaji wake.
Sawa bwana Mwasyika, tunasema kwamba safari moja huanzisha nyingine. Young Africans wamefanikiwa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali ikiwa ni mara ya kwanza kwenye historia yao. Wewe ukitazama Yanga hii, ukatazama pia wapinzani ambao wapo kwenye michuano hii ya klabu bingwa, unaiona wapi Yanga kwenye msimu huu kwenye klabu bingwa?
Mimi dhana za zamani kwa kweli kichwani kwangu zilishaondoka za kwamba eti hii timu sijui nzuri sana au ikoje. 100% wengi jana walijua Yanga inafungwa sababu walifungwa 3-0 kule na Belouzdad yao. Ukiangalia timu ambazo zilikuwa zinaogopa ndo hao akina TP Mazembe au akina Al Ahly. Naona wenyewe mnaangalia ligi. Nakuta mwenyewe anapata matokeo lakini kwa shida. Kwa sasa hivi watu hawaangalii timu. Ni nyie tu jinsi gani mnajipanga na uongozi wenu mkapige mzigo mpate kushinda, lakini ile ya kwamba kuna timu sijui inakuja hii hamna. Mnaona? Kwa mfano kama sasa hivi kama Simba naweza kusemea mechi ambayo wako nayo naweza nikasema ni fainali kwao.
Dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Ni fainali kwao sababu wao wakifungwa au wakifanya vibaya, yule ambaye yuko chini yao anaweza kapata nafasi vile vile, na yule mwingine naye akifungwa, yule wa nne anaweza kapita. Kwa hiyo bado nafikiri nafasi wanayo. Wakija kucheza na pressure hapa wanaweza kufungwa kirahisi. Kwa hiyo natakiwa wasiangalie huyu kafanya nini kafanya nini, wao waangalie yao, na mpira ndo unavyoenda sasa hivi. Na jana watu wamefungwa hapo, sio kwamba refa au kafanya nini, wanataka kupigana kwenye benchi wao kwa wao, sio kwamba wanamkimbilia refa au wamefanya nini, wanaangalia uwanjani, timu imeshindwa uwanjani, wamefungwa na mpira wamepigiwa. Na Waarabu wale watu walijua Yanga tafungwa au nini. Ni wachache ambao mimi nilikuwa naona Yanga lazima ashinde nini, lakini asilimia naweza kusema 80 walikuwa na matokeo ya Yanga nafunga, anapoteza mechi na hawezi kwenda robo, na alikuwa anadaiwa goli 4 ashinde ili awe na uhakika, na kweli ameshinda goli 4. Kwa hiyo kuangalia zama za zamani kwamba TP Mazembe sijui Al Ahly, hiyo nafikiri ilikuwa ni zama za zamani tu. Natakiwa tubadilike tu. Ukijipanga vizuri unashinda popote. Sasa hivi hamna cha ugenini wala nyumbani. Ukikaa vibaya kwako unakula saba, watu wanaondoka.